Sasa leo nataka nikwambie kwamba kuna vitu ambavyo umekuwa ukivifanya kwenye maisha yako ya mahusiano ambavyo mpaka leo vimekuwa ni chanzo cha maumivu, mpaka leo vimekuwa ni chanzo cha kuzuia usifanikiwe, mpaka leo vimekuwa ni matatizo ya kuwafanya watu wasiweze kudumu kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nahisi kimekuwa ni changamoto kubwa ni kwamba unapompata mtu akija, unaanza kumtreat moja kwa moja kama mchumba wako wa ndoa au mume wako au mke wako. Hichi kitu kimekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Nataka nikwambie kwamba unapoanzisha mahusiano, kabla ya kuanza kujiweka na kuanza kumtreat yule mwenzi wako kama mume wako au mke wako, lazima ujiulize swali moja. Je, huyu yeye ananichukuliaje? Je, ameshatoa mawazo gani juu ya haya mahusiano? Je, ananiona mimi kama nani? Kuliko kuanza wewe kumtreat mtu kama mume wako, kumtreat mtu kama mke wako, na wakati yeye hujajua anawaza nini, mmepanga nini, mmediscuss nini, mna malengo gani, mmefikia hatima gani. Hichi ndio kitu ambacho kimekufanya au kimewafanya watu wengi wazidi kuwa single, wazidi kuumizwa kwenye mahusiano.